Katika kufuatilia shughuli zinazofanywa na wananchi katika harakati zao za kimaisha, ZBC ilifika kijiji cha Pwani Mchangani na kuona hali halisi ya biashara ya samaki sokoni hapo. Wakizungumza na shirika la utangazaji, wafanya biashara hao wamesema wanashindwa kwenda pwani kutokana na upepo mkali na kusababisha hali ya maisha kuwa ngumu.
Wanashindwa kwenda baharini wavuvi, upepo mwingi sana. Unapokuwa upepo afadhali, vyombo vinakwenda kwa wingi sana, biashara ya samaki inakuwa ndogo, haipatikani, maana vyombo haviendi. Kipato ndio hivyo kidogo kidogo unapata, na hali ya upepo ulivyo.
Wakati fulani inachuuza katika soko ile hapa la pale Mchangani, na wakati mwingine kwa msimu kama huu wa madagaa na kuweko soko lile la Bwekunduni kule Potoa chini. Wanachukua madagaa kule na kuja kuuza katika sehemu za pale Mchangani pamoja na Kandwi.
Aidha, wavuvi na wachuuzi wa kijiji hicho wameziomba taasisi husika kuwapatia vifaa vya kisasa ambavyo vitawasaidia kuvua samaki katika kina kirefu cha maji na kuweza kuwapatia kipato kizuri.
Haya, biashara kutokana na hali ya Pwani Mchangani bado ingali ngumu kwa matatizo tuliokuwa nayo na biashara zilizokuwepo changa. Kwa hivyo moja kwa moja wavuvi wanasumbuka na vyombo hawana vya kuvulia. Kwa hivyo lazima biashara ziwe ngumu. Kwa hivyo tunataka utaratibu wa msaada kusaidiwa katika sehemu ya vyombo.
Hawa ni samaki waliouzwa hivi sasa kwa shilingi 30,000 kutokana na hali ya upepo wa kusi, lakini siku za kawaida samaki hawa hawa huuzwa kwa shilingi 18 hadi 25. Nikiripoti kutoka Pwani Mchangani, naitwa Sharifa Waziri wa ZBC.